Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibamba Issa Jumanne Mtemvu, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbezi, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbezi, Mheshimiwa diwani wa halmashauri ya Ubungo, afisa mtendaji wa kata, waratibu wote wa kata ya Mbezi, maafisa ugavi, wazee wangu wa BAWAZ, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Ismail Yangama Malata, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi. Mheshimiwa mbunge, waliokuwepo hapa ni kikundi cha wazee wa BAWAZ Mbezi ambao wanahitaji kuongea na wewe, lakini nao unahitaji kuongea nao kwa kile ulichowaandalia. Kwa hiyo nikukaribishe kata ya Mbezi, Mheshimiwa mbunge, jisikie huko nyumbani. Hii ni kata ya Mbezi au Toronto, na hapa ndio makao makuu ya Toronto. Karibu sana. Kwa hiyo kikao hiki ni cha kwako Mheshimiwa mbunge, nisikufilisi. Karibu sana uweze kuongea na wananchi hao. Asante sana.
Uzee, hekima, dawa, dawa hospitali. Shikamoni. Habari za siku kadhaa. Amina, amina. Kabla sijasema lolote, nitambue hapa uwepo wa viongozi mbalimbali. Ninashukuru sana, namuona Mheshimiwa Diwani mwenye dhamana ya kata hii ya Mbezi, lakini tukiwa pamoja na Mheshimiwa Diwani wa halmashauri yetu ya wilaya ya Ubungo, dada yangu Elga, anatokea kata ya Saranga, lakini majukumu yake ni wilaya nzima, viti maalum. Tunao viongozi wetu wa chama wenye dhamana ya kata hii, mabosi wetu kabisa wako hapa upande wangu wa kulia, katibu na mwenyekiti. Nashukuru kwa uwepo wenu. Natambua sana mtendaji wetu ndugu yangu Peter, asante na maafisa ugani wako, najua mpo hapa pamoja. Lakini mbele kabisa natambua sana uwepo wa wenyeji wetu, wazee wangu wa kikundi cha BAWAZIL. Nashukuru sana. Lakini sasa kabla sijasema kitu, nikupe nafasi Mheshimiwa Diwani uwasalimie dada Elga, alafu nitasema kwa nini yupo yeye hapa. Karibu sana uwasalimie.
Uzee hekima, hekima uzee. Nafurahi sana kuona wazee wangu mkiwa active. Tupo pamoja. Asante.
Asante. Kuna viongozi huko wenye viti nawaona wenye viti na watendaji watendaji nishasema, lakini wenye viti wa mitaa nashukuru sana kwa uwepo wenu. Ndugu zangu, leo si siku ndefu sana. Kwanza niwaombe radhi. Niwaombe radhi kwa kuchelewa kidogo. Tulikubaliana kati ya saa 3 mpaka saa 4 tu tumemaliza zoezi letu. Lakini kweli saa 3:05 ilibidi tu nipite kwenye ofisi ya mkurugenzi wakati nyewe mnajiandaa, ilikuwa bado. Pale nilipofika palikuwa pana changamoto moja mbili ambayo nilikuwa nimeziacha baada ya ziara yangu ya kata ya Mbezi ili kuweza kujua nini ni matokeo ya ziara ile ambayo kuna mambo nilikuwa nimeacha. Kwa hiyo nimekaa hapo kama nusu saa hivi nikiwa naendelea kuwasiliana na mliopo hapa. Sasa baada ya hilo, ni kweli wote mnajua kwa muda huu nilitakiwa niwe kwenye kamati ya bajeti kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa, siku hizi wameweka tunaachana kwa sababu ya COVID hii, hatutaki kukaa sana, mpaka saa 7 wanaingia wengine saa 7 hadi saa 11. Kwa hiyo na hiyo inaisha tarehe 29, 30 tunaingia Jumanne, tunaingia kwenye bunge la miswada na sheria kwa siku 9 mpaka tarehe 10 tunakuwa tumemaliza, tunarudi nyumbani. Ni fupi tu. Lakini ni kweli nikushukuru Mheshimiwa Diwani, uliniambia juu ya mchakato huu ambao ni upi sasa? Ni mradi kwa ajili ya mashine ya kusaga na kukoboa kwa wazee wetu hawa wa kikundi cha BAWAZIL kata ya Mbezi. Si ndio jamani? Ndio.
Nikiwa natambua sana nguvu yako Mheshimiwa Diwani kwenye kupambania hili na madiwani wenzio, lakini ziada ukiwa mjumbe wa mfuko wa jimbo. Hiyo ni bahati sana. Ni mjumbe wa mfuko wa mbunge wa jimbo. Lakini pia tule naye hapo pia naye ni mjumbe wa mfuko wa mbunge wa jimbo la Kibamba, dada yetu. Kwa sababu mwongozo unasema wanahitajika kuwa madiwani wawili, mmoja akiwa na jinsi tofauti, ndio hao. Imetokea diwani mmoja ni yeye Ismail Lyangama Malata na diwani wa jinsi tofauti ni dada yetu Elga. Lakini ziada ya hapo wako watendaji wengine, mtendaji wa kata ya Kibamba na wa jinsi tofauti ni mtendaji wa kata ya Kwembe, Halima. Baada ya hapo panakuwa na katibu ambaye ni mchumi wa manispaa na mwenyekiti bila kukaimishwa ni mbunge, lazima awepo mwenyewe. Ndio maana unaona hili jambo hili hata diwani hawezi kuja kulitoa, lazima nishuke mwenye dhamana na mfuko wenyewe. Hayo ni maneno ya awali. Ndugu zangu, nilifikiri kwamba kupitia wazee kabla sijasema wangesema. Wangesema kwamba hili jambo limekujaje kwenye ofisi ya mbunge. Lakini sidhani kama walikuwa wamejiandaa kusema, na mpaka leo limefikia kuwa ni majibu kwao. Wamehangaika nalo kwa miaka mingapi? Lakini mimi kama ambao ninayo historia yao mpaka ikaniingia na huzuni kubwa. Wazee hawa katika uongozi wao kwa uchache walifika kwenye ofisi ya mbunge na kueleza kilio chao sana. Ni kikundi cha muda mrefu ambacho kilikuwa kikijishughulisha na mambo ya kujiinua kiuchumi, lakini walishaanza na uuzaji wa maji, sasa leo maji yapo na mambo mengine ambayo mambo yote hayo kama viongozi tunapambana na wao wakiwepo kuyakamilisha, na kweli yamekamilika. Sasa leo wanafanya nini? Kwa hiyo ni wazo lao pia. Baada ya mimi kuhoji mna wazo gani, wakaniambia tuna wazo, tukipata mashine ya kusaga na kukoboa hata mojawapo tu tukaanza nayo. Kama hata mkipewa ya kusaga mtatoa dona nyie. Maana bila kukoboa, lakini ukikoboa utapata sembe. Si ndio jamani? Kwa hiyo sasa kwa bahati sana nilivyolielewa ni kweli mfuko wa mbunge una rasilimali fedha ndogo sana. Ndogo sana. Kwenye jimbo hili changamoto ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Kwa hiyo nikubali Lyangama Malata huwa Ismaili anasemaga nimempendelea sana kwenye huu mwaka wa kwanza tu wa mfuko huu, na mimi nasema ni bahati tu. Ni bahati imetokea. Lakini kwa nini wazee? Kwa nini wazee? Ni ukweli tunao kwa mujibu wa sheria 10%, najua 4 kina mama 4 vijana na 2 watu wenye ulemavu. Hii haiwagusi wazee wetu wengi, na zaidi ya miaka 60 ndo kabisa waonwi. Lakini nani kasema wao wazee zaidi ya miaka 60 hawana nguvu? Nani kasema? They are retired by age. Lakini it's not tired at all. Wana nguvu bado. Na hiyo ni ukweli, hapa wazee wana nguvu sana. Na inawezekana ndio wanaelea familia hizo. Familia zao. Tukiamini kwamba vijana wakiwezeshwa wanaweza kufanya hizo 4%, lakini vijana ndio wanaoleta tabu na wanaweza kutengeneza watoto huko duniani wanawatupia wote kwa babu zao, kwa nani? Kwa hiyo mimi niliona tuna kila sababu ya kuwapa wazee nguvu. Ya kuwapa wazee nguvu. Kwa hiyo mfuko huu niwashukuru sana waheshimiwa madiwani hawa. Walitengeneza taratibu. Moja ya taratibu zetu tu, maana nyingine hazina sababu kuwepo hapa, tuangalie makundi ambayo hayafikiwi na zile 10%. Kwa hiyo tukaona hilo kundi mojawapo ni wazee wa aina hii. Kwa hiyo nishukuru sana, mwaka wangu wa kwanza huu ambao unaenda kutimia mwezi wa 11, nimeanza na wazee wa Bawaziri, kikundi ambacho kipo mbele. Lakini ni ukweli, historia inaniambia wametafuta msaada huu kwa zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka 10. Hapa mpaka bungeni na kadhalika, lakini hawajawahi kupata utatuzi. Lakini leo mtoto wao ambao wamenileta kama mbunge wa jimbo hili, Issa Jumanne Mtemvu, nimekuwa mtatuzi wa kwao. Mimi Mungu ni mwema na namshukuru sana kwenye hili. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hiyo, sasa niseme mimi niko tayari sasa. Hatuna jambo lingine. Niko tayari kama itifaki itakuwa inaruhusu niweze kukabidhi, alafu baada ya kukabidhi tusikie neno la upande huko la wakabidhiwa, alafu basi tutaahirisha Jambo letu la leo. Si sawa jamani kwa itifaki? Nawashukuru sana, asante.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibamba Issa Jumanne Mtemvu, hii mashine ndio ile mashine ambayo imenunuliwa katika pesa ya mfuko wa jimbo. Mashine hii ni mashine ya kusaga na kukoboa ambayo kama ulivyoelekeza inunuliwe kwa ajili ya wazee wa BAWAZ. Kwa hiyo tunakukabidhi mashine hii ili uweze kukabidhi wazee hao.
Nashukuru sana. Wakabidhi wazee, muishike huko kwa pamoja, wengine waje kwa huku, wazee wachache tu kwa wawakilishi TAMLA. Uzee, hekima, dawa.
Uzee hospitali
Ndugu zangu, wazee wangu, leo ni siku ile ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu.
sana.
Nitumie nafasi hii sasa kuwakabidhi mashine hii ya kusaga na kukoboa kwa ajili ya kikundi cha Bawazil wazee wa Mbezi. Ni imani yangu sasa wazee nyie, kwa utaratibu mtakaokuwa mmeuweka vizuri, mtatunza mashine hii, na pale ambayo inahitajika kufanyika service, basi mtakuwa maingizo yenu mmeweka katika utaratibu mzuri, ili na yenyewe muilee, muishi nayo kwa muda mrefu. Sawa jamani? Na matarajio yangu pia ni matarajio yangu, wazee wengine kwenye kata nyingine watakuja kujifunza kwenu kabla sisi hatujaweza kuwawezesha. Sawa jamani? Asanteni sana, ninawashukuru. Sasa ninawakabidhi.
Asante.
Oya, oya, oya. Kweli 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 Mtemvu, kweli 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 mbunge. Oya, oya, oya. Oya, oya, oya. Kweli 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 diwani. Kweli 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 Malata.
Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa kata, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata, Mheshimiwa Mbunge, watendaji wote kwa ujumla. Habari zenu? Asalamu alaikum. Bwana Yesu. Asante Mheshimiwa Mbunge kupata nafasi hii. Mimi nafasi yangu kwanza kabisa nataka niutambulishe uongozi. Maana sisi mimi naitwa Ahmad Omar Tamla, ni katibu wa kikundi cha Bawas. Kwa hiyo nataka nitambulishe safu ya uongozi. Kwa hiyo nitaanza na katibu wa kamati ya huduma za jamii Justina Ulomi, karibu. Anakuja katibu wa kamati ya fedha Bwana Yahaya Tandara. Anakuja mwenyekiti wa kamati ya fedha Wahabi. Anakuja mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii Mzee Madahason. Anakuja muhazini wetu mkuu Mama Fatuma Ngawanga. Mimi nishajitambulisha eh? Kwa hiyo anakuja sasa kiongozi mkuu mwenyewe big boss Mzee Abdalla Shomvi Kikwasa, kabila yake Mzalamo. Lakini vile vile kwa heshima ya pekee napenda kumtambulisha Fundi wa mashine hii ndugu yangu, karibu, taja jina lako. Huyu ndio aloshughulikia mashine hii.
Majina yangu naitwa Jackson Surumbo. Idumu sana mashine.
Kwa kifupi, leo hichi kikao cha mheshimiwa mbunge kutukabidhi mashine, sisi tutakuwa na kikao chetu cha uzinduzi. Sisi tutakuwa na kikao chetu cha uzinduzi, ila tu kwa ufupi tunatoa shukurani kwa mheshimiwa. Kwanza kabisa tunaanzia viongozi wetu wa chama wametusimamia, lakini diwani wetu ametusimamia kikamilifu, mtendaji wetu wa kata naye huko kwenye mashine naye amesimamia kikamilifu, lakini yote zaidi ya yote kubwa lao mbunge mwenyewe. Tumekuja ofisini kwako mbunge, ni siku hii na siku hiyo jibu limepatikana na utendaji, na hatimaye mambo ndo kama yalivyo. Tunakuahidi tutaitunza mashine kadri ya uwezo wetu, maana hii ndio roho yetu. Lakini wanasema hivi, safari moja huanzisha, basi mashine hii itakuja kuanzisha na mashine nyingine tena. Kwa hiyo hatuongei sana leo, tutaongea siku ya uzinduzi, na ndio shukrani zetu hasa zitatoka hapo. Lakini pamoja na yote, mimi kama mtendaji, tuna mkubwa wetu lazima aseme neno. Mheshimiwa Mwenyekiti, big boss, wazungu wanasema welcome. Mimi naishia hapo na mkabidhi mwenyekiti.
Mzalamu anajua.
Uzee, la kwanza napenda kushukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuwezesha mpaka siku ya leo hii kwa usalama wote wazima, na waheshimiwa walikuwa huko mpaka wamefika hapa. Yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa muda huu. Lakini la pili, tunashukuru sana, tunashukuru sana kama wazee. Kuna baadhi ya wenginewe uzee wanauona kama ugonjwa, na kuna baadhi ya viongozi wanaona wazee kama wameishiwa habari zao, na kuna baadhi ya viongozi hawataki kuwathamini wazee. Wanarudi jano lile lile kama Wasukuma, wamekaa nyumbani wakakaa kule wakaua wazee wao. Sasa waliobakia wakimbilia huko washakuwa wazee, sasa hivi hawezi kwenda. Sasa tabia hiyo viongozi wetu muyaache. Uzee ni barabara kama ilivyotoka huko inakwenda mpaka Goba mpaka Tangibovu. Uzee utaufika tu kama Mwenyezi Mungu akujalia siku zako. Usiunyanyase na usiufanye uzee kama vile kilema fulani una kinyanyapaa, sivyo ilivyo. Na kuna watu wengi wanazaa mababu zao, wanathamini wa baba zao, kumbe hawajui babu ndio kamzaa baba. Sasa liye maana yake nini? Lazima wasamini wazee na tuthaminie. Mimi natoa shukrani sana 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 sana, sina mpaka naweza kushindwa kuweza kusema kwa watendaji nyinyi, vijana nyinyi, vijana mna Roho Takatifu na Mungu atakuwekeni. Kwa sababu kama utakuwa mbaya basi na Mungu atakuonesha ubaya wako wewe. Kama hukuonesha hapa basi utayapata huko ulikokwenda. Lakini nyinyi mmekaa kipindi kifupi. Tumeanza mambo haya miaka mingi, tushakwenda katika wilaya, tumekwenda katika mikoa, tumekwenda taifa huko. Zidi kutudanganya, wanatufikiria sisi kama hivi tunafikiria nini? Maana yake ulipokosa kumwambia mtu neno la ukweli, bwana siliwezi hili, mtu atabaki vile vile, atasema hili neno haliwezi. Lakini hiyo siku mbili tu nipe, utapata majibu yake. Wengine wakaja kuturatibu ratibu pale, wanaandika andika, basi wanasema tungoje kwa ofisa mtendaji wa nani wa mtaa hapo tunakuja. Siji jengo mnalo, siji bado siku mbili. Nini maana yake? Sisi binadamu kama nyinyi na haki zote tunazo za utu wa kutusaminia na ule utu wetu. Sasa na muda mfupi baada ya uchaguzi kuisha huu, kweli tukapata kijana. Wengine wakasema yule bwana mtu wa Iringa, yule diwani anaweza kufikiria kwa Iringa Iringa. Nikamwambia Iringa atafikiria, lakini hapa ni yuko makazi yake. Kumpelekea swala letu akalibeba kiukamilifu. Tukahangaika huku na huku, tuwakwenda serikali, oh, mkifikia miaka 60 nyinyi mikopo hampati nyinyi. Kumbe miaka mikopo hatupati, tutalipa, hawapeni hao wanalipa. Bwana hapo wanalipa hawalipi. Sasa sisi mnatukatalia nini? Lakini kwa sababu sera ishapitishwa miaka hiyo hakuna tofauti.
Bahati nzuri tukamwambia mbunge, akalisikia. Hilo hakuna sasa. Tukasema ndio yale yale kama ya miaka ile au lingine we. Kwa bahati kweli wakashirikiana kweli, mara tunapata taarifa mambo yenu tayari. Tukakaa na wazee wenzangu, jamani, hizi ndoto au kweli kweli kweli? Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kama alivyozungumza katibu, leo sisi hatuna kusema kitu, tutawaalika ili siku ya uzinduzi wetu tutaalika, na hapo ndo tutakuwa tutazungumza, tutapeana muda, tutajua mbunge ushamaliza bunge huko na watendaji wote watakuwa washamaliza shughuli zao, tutapanga siku, tutazungumza, tutachukua masaa. Lakini vile vile napenda kuwaarifu, sisi tuna mipango mingi sana ya maendeleo ya maisha, na kwa sababu tulianza kwenye ujana, tulijua msukosuko wa vijana, na tukatizama kwenye uzee kuna misukosuko ipi, tukaijua hivyo. Sisi tumekuwa kila mwaka, siku na siku imewekwa kimataifa, siku ya wazee duniani, mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa kila mwaka tunapanga sisi. Tushawahi kutembelea hospitali hapa ya Mloganzila, tukanunua vitu pale tukapelekea. Tulikwenda kule kata ya Kwembe, kuna jengo la nani la kuhifadhi watu wazee wale, tushafika kule na shughuli nyingine. Mwaka huu tukafanya adhima, tunataka kwenda wapi? Kutembelea mbuga, sio watoke wa Jerumani wakaja kutembelea mbuga zetu, sisi wenyewe tuko hapa hapa. Tunataka kwenda Sadani. Sadani tushafanya mipango yote, mambo ya usafiri tushayapanga, na mambo mengine madogo madogo tushayapanga. Sasa tulikuwa ombi letu kwa kweli, diwani we na mama, mbunge we na mama, mwenyekiti wa kata wewe na mama, katibu kata wewe na jukuu zangu. Sasa tuende kule na mama karibu. Hiyo tunazungumza na ofisa mtendaji wa kata vile tunamwalika. Maana kijana kidogo shupavu, katushupalia kweli kweli, kwa ngine angetukatalia. Na katibu wa mbunge, kwa sababu itakuwa siku moja, si vibaya kwenda. Maana sisi tutakuwa tuna faraja, kwa nini kitu hichi mmeshatutendea haya na kutupeleka siku ile kule, sisi gari tayari tushaiandaa na mambo menginewe. Msifikiri kama tutapiga simu tunataka hela. Sisi hatuna shida ya hela bwana. Sisi shida yetu maisha. Maana yake tatizo lililopo, baadhi ya viongozi ukawapigia simu hawataki kuitikia, wafikia ataniomba hela. Kumbe si wangetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Katujalia, tumefanya maandalizi ya maisha. Sasa hivi tukiamka tunapata shilingi, unakula na watoto basi na wajukuu kama walivyosema. Wanazaa huko wanakupelekea wewe babu, sasa wako kwa babu, haya. Sasa huwezi kumtupa. Sasa hilo ni mambo mafupi. Mwenyezi Mungu akitujalia, tunakuombeni sana, kama tuko hai tutafurahi sana kuwa na viongozi wetu wa jimbo, wa kata, tuko nao pamoja, tunatembelea kama tunaona pundamilia si kuna nini kwa pamoja. Hilo kwa ufupi ni hivyo. Tunatoa shukrani zetu za dhati. Yaliyopita ndio hayo. Watu wanasema usifukue makaburi, lakini unaweza ukasema yale makaburi kama hayakutenda haki, si unasema bwana. Sasa no, si hatukutendewa haki, lakini wewe tunaweza kuita, kuna bwana mmoja anaitwa Juma Mkombozi. Hata ukisema wewe mkombozi, mkombozi mbunge na diwani mmetukomboa. Sasa sio baya. Asante sana, kwa sababu una mambo mengi na hatuwezi kusema wote. Kwa niaba ya wazee wenzangu wa Bawazi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutuwezesha hili. Maofisa mtendaji nayo akata hakulala hili. Maana mpaka wengine wakawa wanaona kero, tunampigia simu. Wengine si bwana kupiga simu kwa sababu kwanza hatuna hofu tuseme labda nitakwenda kumuomba kazi pale, mimi siajiriwi. Sasa kumuuliza mtu mimi si hofu. Kukupigia mbunge si hofu, kukupigia diwani si hofu, kumpigia mtu yote si hofu. Ili kuuliza yale mambo ya maendeleo tunayotaka kuendelea. Na hizi ndio njia tunazitengeneza, na nyinyi kesho barabara hii mtakuwa mnapita bila vikwazo. Leo hili linaonekana katika dunia hii. Ili sasa sijui nikuulize mheshimiwa, hivyo katika TV ile inaonekana hii? Maana nataka jioni nikae na vijana pale naambia tazameni mambo yakoje hapo. Nyie ukataeni tu uzee. Maana kuna wengine wanaukataa uzee, mzee akiwa anaukataa kwa sababu zake maalum. Sasa hilo tunaachana nazo. Ili nashukuru sana kama ulivyozungumza, sisi tunapenda wazee wa jimbo zima hili tujiunge, waje kujifunza.
Sisi tunawapokea na hatuna ubaguzi. Humu walioinuka wote kabila mbalimbali, dini mbalimbali, na kuna wengine hawana dini wako humu, lakini wote tuko pamoja. Hatuna tofauti. Kuna baadhi ya watu wengine wana ila. Wanasema wajichagua, wajichagua. Sasa ukichagua Mzaramo unaweza kuwa tukawa wawili unusu. Wenzangu wengine wamekufa, salamu wenzangu. Tuliobakia humu kuna kabila mbalimbali. Na tumepeana nyadhifa hizi kabila mbalimbali. Hatufanyi ubaguzi. Maana kuna wengine wanazungumza zungumza maneno wanayopenda wao tu. Kwa hiyo nakushukuru mheshimiwa. Asante sana.
Baada ya kusikia hizo za pongezi, kabla sijamaliza, nimpe nafasi mwenyekiti wetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi chenye dhamana ya uongozi wa dola hii kwa kipindi cha miaka mitano 2020-2025 aweze kusema jambo lolote kabla hajairisha kikao chetu cha sasa. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Mzee, ndugu Mheshimiwa mbunge pamoja na wazee wangu wa Bawazi. Kwanza niwapongeze sana wazee wa Bawazi. Hamjawahi kushindwa jambo lolote katika maisha yenu. Mara nyingi napokutana na nyinyi mkiwa mstari wa mbele, amhofii uzee wenu, amhofii chochote katika kutafuta namna ya kujikwamua kimaisha. Mlikuwa mkitambua kwamba katika namna hii kuna baadhi ya watu watawanyanyapaa, ila kwa 100% kwamba mara nyingi mmefanya mambo ya kimafanikio, na leo bahati nzuri katika jambo mlikuwa mkiomba kwa muda mrefu mmelipata. Lakini kama alivyosema mtoaji, twendeni tukakitunze iwe mfano kwa wengine. Na nyinyi mmekaribisha watu wengi, na naamini kwa kupitia hiki mtapata watu wengi sana kuja, na wale walikuwa labda wana dhana nyingine tofauti itabadilika. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hili la Kibamba. Ameguswa kipekee, na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio tunachohitaji hiki. Wanatusaidia katika utekelezaji wa ilani, wamewagusa watu nyanja mbali tofauti tofauti. Lakini hakusita hapo, wameshirikiana na mheshimiwa diwani wetu Ismail Yangama Marata. Pamoja na hapo, tumemwona kuna mheshimiwa diwani wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Hawa kwa pamoja kupitia mfuko wa jimbo ndio wametufaa kwenye kata yetu ya Mbezi. Asanteni sana. Siasa si maneno peke yake, siasa ni vitendo. Sisi wa kisiasa tunasimamia wao wenzetu watekeleze utekelezaji wa ilani, na huu ndio utekelezaji wa ilani. Na niwaombe wazee wangu tukaseme kwa wenzetu, wananchi na wengine mbalimbali kwamba hii Chama cha Mapinduzi kupitia watu wao hao mbunge na madiwani wametekeleza utekelezaji wa ilani kwa vitendo. Mara nyingi tunahimiza tupate viongozi wa namna hii. Tunawashukuru sana, mmetuheshimisha. Tunaomba muwe na ushirikiano huo huo katika ufanyaji kazi mzuri. Lakini tuwashukuru pia na afisa mtendaji wa kata pamoja na watumishi wa kiserikali. Sisi tunataka sisi maendeleo kwenye kata yetu ya Mbezi na jimbo letu la Kibamba. Tushirikiane, tushirikiane sana. Na mimi hapa nipo na katibu wangu wa kata, mama yangu, dada yangu Aisha Muki. Tupo katika kuangalia utendaji wa ilani, utekelezaji wa ilani kwenye kata yetu. Tuwapongeze sana sana mheshimiwa mbunge. Tunakuombea Mungu kwa endapo kufanya kazi zako kwa ufanisi kama ulivyoanzisha. Tunakufahamu. Na bahati nzuri umeishi katika jimbo hili ukiwa diwani, ukiwa mkazi halisi wa jimbo hili. Tunafahamu shida na matatizo ya wananchi wa jimbo hili, utazishughulikia kadri ya siku Mungu atakavyokuwezesha. Tunakuagiza kama Chama cha Mapinduzi ukatusaidie utekelezaji wa ilani vizuri, na tunachohitaji kikubwa ni maendeleo. CCM oye! Mama Samia oye! Viva Mama Samia, viva! Viva! Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mheshimiwa mbunge kwa nafasi ulionipa. Asanteni sana.
Siku yetu imekamilika. Kuna jambo la kufanya?
Nilikuwa nimeongea.
Ana jambo?
Ana mahitaji.
Jambo letu limekamilika, ninawashukuru sana, lakini mimi naomba na ujana wangu kwenye hili kundi la wazee niwepo katikati yenu. Nawashukuru sana. Maana yake nini? Maana yake kwenye raha na shida tushirikiane. Penye shida mniambie, na penye raha pia kama za kwenda mbugani mniambie. Kwa hiyo nimefarijika na nitumie hadhara hii ndogo ya kukubali maombi hayo ambayo mmenipa. Na kwa niaba najua kama mimi nimesema na diwani maana yake amekubali. Kwa hiyo sasa niwashukuru sana. Mnipe nafasi sasa, maana yako mambo mengine yanaendelea. Kwa nafasi hii yenyewe mlioniita, nifanye na jambo moja nisiliache la kutembelea pale Kitopeni kuangalia ujenzi, ukamilishaji wa pampu mbili ili usogeze maji sehemu kubwa ya Makabe na maeneo mengine kabla ule mradi mkubwa ambao nimepata fedha kujenga tanki la mshikamano bilioni 5.4, na tarehe 10 mwezi wa ujao mkataba utatiwa saini ya hadhara kwenye public na vyombo vyote vya habari kupitia Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso na mkurugenzi wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja. Kwa hiyo mambo haya yanakwenda vizuri. Mbezi mna baraka kubwa kama wananchi wote wa jimbo la Kibamba, na niahidi kupitia hapa kwamba mimi mbunge wenu ambao kwa sasa tayari nina miezi kama 9, lakini na bajeti ya kwanza ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7, naamini na kama nilivyoahidi sitochoka kuwatumikia katika kipindi mlichonipa cha miaka 5, usiku na mchana, kwa wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendeleane kuombeana heri. Basi Mwenyezi Mungu ambaye anakadiria uhai wa mtu, basi na mimi awe amenikadiria nisogee kama mlikofika nyie, nikiwa nina nguvu tele. Baada ya kusema hivyo, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watendaji wote, mkiongozwa na ndugu yangu Peter Weo na maafisa ugani wote mliopo hapa. Ninawashukuru kwa kazi nzuri. Nimekuwa na mimi nasumbua sumbua juu ya ufuatiliaji na usimamizi juu ya jambo hili kwa mujibu wa utaratibu na taratibu za serikali. Mmefanya hivyo, najua limeshirikisha wengi, lakini mmekimbia kwa spidi kubwa sana. Mimi nakupongeza sana. Fedha nimezitoa takriban milioni 52 kwenye jimbo zima, lakini kati ya fedha hizo zilizotoka wewe ndio wa mwanzo kabisa kukimbia na kutoa matokeo juu ya fedha za mbunge kwa mwaka wa kwanza. Nakupongeza sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi mliopo hapa, mliokuja pamoja na mimi tena, wenye viti wa mitaa, waheshimiwa madiwani na viongozi wangu wa chama kama mlivyosema. Nitumie sasa kusema mkutano huu au kikao hichi kimefungwa rasmi. Asanteni sana.
Nyuma, we baba nyuma nyuma, nyuma nyuma, kama ruba nyuma nyuma, nyuma nyuma, we baba nyuma nyuma, nyuma nyuma, kama ruba nyuma nyuma. Nataka nikufuate, nataka nikufuate, nataka nikufuate nyuma nyuma.
Macho Media, thamani kwa wote.